Fupi sana ni kwamba leo tukio hili waliotukutanisha ni hawa, ni wanafunzi wapatao 58 ambao wamepatikana kwa jitihada za wazazi na walimu kwa msimu huu ambao ndio walotuwakilisha katika ufaulu wa michipuo. Wote wamefaulu katika shule mbalimbali zilizomo ndani ya kisiwa cha Pemba. Tunao mainjinia humu ndani, tunao walimu ambao nani, kuna walimu watakuwemo ndani na wataalamu wengine humu tunatarajia tutawapata katika grupu hili. Sitaki kuwataja wote ndani yake. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, product hii ama uzalishaji huu umenatokana na katika upambanuzi ufuatao. Moja, shule hapa tuliokuwepo ni wenyeji wa wenzetu hawa wa Korea ambao nao wana skuli yao, wamefika, wamekuwa ni jirani mwema, ndio ambao nao pia wamechangia kutupeleka kuwepo hapa kwa pamoja. Lakini wanafunzi wa hapa Maziwa Ng'ombe wako 17 ambao wamefaulu michipuo, wawili kipawa wapo hapa ndani. Lakini vile vile tunao wanafunzi 18 shule ya msingi Kiuyu Mbuyuni ambao nao hapa wapo hapa ndani, hapo hakuna vipawa. Lakini pia kuna wanafunzi watatu kama sikosei kutoka Shumba mjini ambao nao wamepasi michipuo. Lakini msingi A na msingi B Micheweni nao wanafunzi waliobakia idadi hiyo nao wapo hapa tunao. Na kwa bahati katika zawadi zetu ambazo tumezikusanya hapa leo, pamoja na ushirikiano wa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa madiwani na viongozi wengine wa chama na serikali, wenzetu hawa Korea ama Grace wao wametusaidia mikoba isiyopungua 25, lakini ndani yake katika mikoba hiyo 25 mnasheheni kila mmoja ana uniform ya kujitosheleza. Kwa hiyo mzazi kama amebahatika ama hali imekuwa ngumu, tuna uhakika kwamba mtoto wetu atakwenda kusoma na atakuwa ana uniform. Lakini pia wamekusanya madictionary, kuna na vitu vingine ambavyo bado hatujavifungua tukasorting tukaingiza kwenye mabegi yao. Kwa hiyo wenzetu hawa tunawashukuru sana. Na vile vile hawa walishawahi kutusaidia, bati zilizoko hapo mbele hapo unazoziona wametusaidia wenzetu hawa, tunawashukuru sana. Thank you a lot. You're welcome Maziwa Ng'ombe School. Lakini vile vile Milele Foundation naye ametusaidia mikoba 25 kwa wale shule nyingine ambazo hawamo katika mpango huu wa urafiki mwema au jirani mwema kati ya skuli ya Maziwa Ng'ombe na wale kule. Lakini kwa sababu mwakilishi niliona kwamba haitowezekana kuwa na jimbo ambalo lina wanafunzi matabaka au lina wananchi matabaka, tumejaribu kuunganisha nao kwa pamoja, kila mmoja naye atapata zawadi kama hizo. Tumefanya jitihada nyingine, lakini utakapowaona leo walimu wa hapa, kila mmoja amependeza na kila mmoja tumeweza kufuata, wana sare maalum ambayo mkiangalia kwa mbali mnaweza mkaigundua, hasusan kwa wanawake, walimu wanawake wote wamepata hivyo, lakini na wanafunzi pamoja na wale ambao wameshiriki matukio, kila mmoja amepata mgao. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli ina changamoto nyingi, lakini kwa leo tuomba tukwambie kubwa ambayo inawasumbua walimu hapa. Kuna kambi, lakini vile vile kuna shida ya photocopy machine. Photocopy machine Micheweni tayari imeshapeleka msingi, lakini hapa bado hatujawa na uwezo mpaka sasa hatujapanga kupeleka kwa sababu rasilimali tumezigawana katika maeneo mbalimbali, lakini na kwingine jitihada zinaendelea, lakini ukarabati unaendelea. Tunashukuru Milele Foundation wamefanya, Wizara ya Elimu wamefanya, kuna miradi mingine ya maji, kuna bango kule Pemba Foundation nao wapo, lakini vile vile na ndugu yetu Said Bopar katupigia simu kwamba naye ameungana na wanafunzi katika mahafali ya leo, na yeye katika sehemu ndogo naye pia ameweza kuchangia angalau kwa wale walimu na wale wanafunzi wachache. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye sekta ya elimu imefanya makubwa na inaendelea kufanya makubwa katika jimbo letu. Lakini kwa hapa leo tunachokisema katika orodha ya miradi mipya ambayo itakwenda kujengwa, miradi miundombinu ya skuli, serikali imekusudia kwamba inaondosha mikondo miwili na jitihada hizo zimeanza, na moja katika skuli ambayo imetajwa inatarajiwa kujengwa ama kujengwa kwenye muonekano mwingine mpya na skuli ya Maziwa Ng'ombe imo. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba kuna taarifa ambayo maendeleo mengine yanakuja kwamba katika ujenzi wa miradi hiyo itakayokuja, jimbo la Micheweni litakuwa ni miongoni mwa eneo ambalo skuli moja tutapata gorofa na sisi tunatarajia kujengewa gorofa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo, jitihada za kupata walimu zinaendelea.
Na walimu mnaona wengine wameshaanza kuajiriwa kwa kujitolea, bado wapo, lakini hao hawajakata tamaa, wanaendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka kusema kwamba serikali ya Dr. Mwinyi, serikali ya awamu ya 8 inaendelea kufanya vizuri katika jimbo letu la Micheweni, lakini na wananchi wa jimbo la Micheweni, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaendelea kuishi kwa amani, kwa umoja, na kama ushuhuda unavyoona wako wengi sana, ingawaje muda huu ni muda wa harakati, watu wako kwenye harakati za kiuchumi, lakini wengine wamesema kwa kuwa umekuja wanakuja kuungana na wewe. Baada ya maelezo.